President wa nne na president wa tano ndio walikutana kwa election ya 2022, na nilisema kwamba, nilitabiri nikasema kwamba president wa tano atakuwa fulani, na ikatokea akawa. Na sasa tuko katika pilika pilika ya kuelekea tena kwenye uchaguzi mwingine ambao ni uchaguzi ujao. Lakini niseme tu, nikupatie siri. President wa nne na wa tano watafanya kitu inaitwa uwiano, watakuja pamoja, lakini hilo ni baada ya uchaguzi ujao. Kitu cha kwanza ni kwamba wakati ambapo walishindwa president wa nne, kumbuka alikuwa ametuletea Raila Odinga. Na Raila Odinga kikweli katika prophetic screen ni kwamba alikataliwa kuwa mtawala wa taifa la Kenya. Kuna sababu tatu. Kuna sababu kuu tatu, na sababu hizo nilizisema kwamba kwa nini Mungu alimkataa asiwe rais wa Kenya. So ndio Uhuru akawa anatuletea, akawa anataka kwamba awe rais, lakini haikuwezekana kwa sababu siasa hufanywa, watu wakatafuta kura, uungwaji mkono, wakapiga campaign, watu wakapiga kura, lakini Mungu ndio huwa anapeana viongozi. Sisi tunapiga kura, tunafanya campaign, tunatafuta uungwaji mkono, lakini at the end of the day Mungu ndo anatupatia watawala. Hii ni kusema kwamba according to the Bible hakuna mtawala asiyetoka kwa Mungu. Mungu ndo anajua kizuri kinachotufaa na kibaya kisichotufaa. Kwa hiyo ikaenda vile ilienda. Niliyesema atakuwa akawa. Na unaona kuna kitu ambacho UhuruKenyatta huwa anasema. Huwa anasema niliwaambia, niliwaonya, nilifanya nini. Lakini kuna mahali ukiangalia maonyo yake na ushauri wake inagonga ukuta. Kwa nini? Kwa sababu kwa mfano kikawaida, kama alikuwa ametuletea Raila, Raila apite, basi Raila alikuwa afe akiwa rais. So tungekuwa na rais wa pili ambaye amefia mamlakani. So Mungu hakutaka hiyo. Alafu running mate wake alikuwa ni Martha Karua. Ina maana yeye ndo angekuwa rais wa Kenya sasa hivi. So ukiangalia vitu unaona kabisa 100% that Uhuru was wrong. So God was proving him wrong kwamba haifai kwenda hivi, kwa sababu sasa hivi Kenya tungebaki yatima, taifa ingebaki katika hali ya uyatima, taifa ingeingia katika vichwa vya habari kwamba tumefiwa na rais. Kwa hiyo God was proving UhuruKenyatta wrong. And pamoja na hayo hawakuamini kwamba walishindwa, hawakuamini kwamba ni Mungu. Unaona?
Si kwamba hawakufanya campaign, walifanya campaign vizuri, walifanya campaign zao kwa bidii, lakini at the end of the day the Lord turned the heart of men. The Lord turned the heart of men. Saa za mwisho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaangaliaga ile ya kwake na anafuata kile amesema na kile amechagua yeye kama Mungu. Sasa uchaguzi wa 2022 na 2027 haitakuwa na tofauti yoyote. Wale wale waliokutana hao hao ndio watakaokutana. Niliposema hivi miaka ya nyuma, tunapoelekea uchaguzi, watu waliona ni kama ndoto, lakini sasa unaona yanayoibuka. Unaona, umeona Sifuna, umeona Sifuna, ni yale yale, ni yale yale. So itajirudia. Uchaguzi wa 2022 itajirudia. Yaliyofanyika ndiyo yatakayofanyika. Yaliyofanyika ndiyo yatakayofanyika. Tofauti tu ni kwamba wanawake watakuwa kwa uongozi kwenye viti vya juu. Wanawake watakuwa kwenye uongozi kwenye viti vya juu. Ndio tofauti kidogo ambayo itakuwa, the different kidogo ambayo itakuwa. The Lord is going to raise women in this country and men, men and women in this country. The Lord is going to raise men and women in this country. In this country. Mungu anakwenda kuinua wanaume na wanawake katika taifa hili la Kenya. Anakwenda kuinua men and women in this nation, in this nation. So you see, Mungu pia anaenda kuachilia revival katika nchi hii ya Kenya. Remember, I saw three angels. The first one was carrying the time, was carrying the time. Na alikuwa ameelekeza ule mshale wa ile saa alikuwa ameielekeza kwa namba 5. Alikuwa ameielekeza kwa namba 5. The angel of the Lord, the first one was holding the time. Na nilipoangalia ile time, mshale ya moto ilikuwa imeilenga number 5, number 5, number 5. And then mshale wa malaika wa pili alikuwa amebeba revival trumpet. Alikuwa amebeba revival trumpet. Revival trumpet. Na malaika watatu alikuwa amebeba nyota. Alikuwa amebeba nyota. Ile nyota ilikuwa jua. Ilikuwa jua. Alikuwa ameibeba jua. Jua kwa maana ya siku. So ile time malaika wa kwanza na malaika wa tatu hawakuwa tofauti. Ile kitu tu wameshikilia ndio ilikuwa tofauti, lakini zinalingana. Jua, kumbuka jua according to Genesis chapter number 1 verses number 16.
Jua ni mtawala wa mchana, mbalamwezi ni mtawala wa usiku, mtawala wa usiku. Alafu ile time ilikuwa mshale imesimama pale, ameiset, ameizungusha hivi, akaiset pale kwa 5, number 5. Naamini Roho wa Mungu anakufunulia yale ambayo Roho Mtakatifu anasema. So wakati ambapo mshale ule unaona kwa number 5, ule malaika watatu alikuwa ameshika jua, ameibeba jua hivi. Jua ni mtawala wa mchana. Jua ni mtawala wa mchana. Lakini nataka ujue kwamba kuna siku zijazo mbalamwezi ndio itakuwa inatawala. Mbalamwezi ndio itakuwa inatawala. You see? So ukisoma hiyo andiko Genesis chapter number 1 verse number 16, the Bible says, Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku, akafanya na nyota pia. You see, tunaelewa hapo kwamba ule mkubwa utawalao mchana ni jua, the sun. So alikuwa wa malaika watatu walikuwa wamehold utawala wa mchana, utawala wa mchana. Kumbuka, ningeona amebeba mbalamwezi ningejua basi huo ulikuwa ni utawala wa usiku. Utawala wa usiku haikuwagi mzuri sana ukiona malaika amekuja akiwa amebeba mbalamwezi. Hii ina maana taifa litatumbukia kwenye giza, kwenye giza. Na tunaendelea kuomba kwa sababu niliwaambia kwamba niliona utawala wa mbalamwezi katika rais wa sita. Katika awamu ya sita niliona, awamu ya utawala wa sita niliona mbalamwezi ikitawala. Lakini sasa hivi itakuwa ni jua, itakuwa ni jua, itakuwa ni utawala wa mchana. The big light, you see.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe to
Kwa stori za nini?
54
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.